Asanteni, asanteni, asanteni wa Kenya na ulimwengu pamoja na kanisa. Mungu abariki sana na watendee mambo mema, ni sababu ni Mungu mwaminifu. Mimi majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Niko mbele yenu na nikishukuru Mungu sababu hii nafasi njema pia amenipa, na ni masaa mema ya usiku, na nataka tu kualika kwa mambo mazuri na kwa mambo ambayo ni ya Injili. Na kabla hiyo ngoja tuombe, na ndio nikualike katika mambo tuko nayo mbele yetu ambayo itakufaidi mahali popote huko na utabarikiwa. Let us pray. Ngoja tuombe sababu ya Mungu. Jehova, nakushukuru na kuinua, wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante sababu huu wakati mwema umenipa hawakuja kualika watu wao katika mkutano wa Jehova, na mambo tofauti iko hapa mbele yangu ama mbele yako ya madhabahu yako ambayo iko tayari kufaidi wengi Jehova. Ninapoalika katika hili revival na mkesha Jehova, nguvu zako na neema yako zionekane, jue ni Mungu. Nimetangaza breakthrough katika hii mambo, nimetangaza uwezo na nimetangaza neema katika hii announcement. In the name of Jesus I pray and I believe. Mungu abariki sana na awatendee mambo mema. Mimi nashiriki na kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kama mchungaji. Na mara nyingi napatikana hapa center. Center narudia hapa sana ndio watu wengi kwa mitandao waelewe kanisa iko wapi, na nimekuwa nikitaja iko wapi, lakini lazima pia nizidi kusema ndio wengi washike mahali iko kanisa pande yote huko. Watu wengi hujua Githurai. Githurai, ukiwa Githurai, ukifika Githurai haswa pande ya 45 hapa Kasmati nje. Kasmati ya 45 hapo nje. Kuna gari zinabebaga hapo za 14 sita, 11 sita, zingine hizo hizo gari ambazo ni za 14 sita na hizi dogo. Unapoenda hapo kuna gari inabebanga ikielekea Dagamatu. Unakuta kibao juu ya gari imeandikwa Dagamatu. Ni kumaanisha ukiwa Githurai upande hiyo gari ama pikipiki useme uwekwe Dagamatu, utaletwa hadi Mwihoko Dagamatu. Ukiwa Githurai utaletwa hadi Mwihoko Dagamatu stage. Kanisa iko just opposite the garage. Ukiuliza garage hapo Dagamatu kuna garage nyingine, ni hiyo tu, kanisa iko hapo. Pia watu wa Progressive wanaweza pita hiyo njia ya kutoka Githurai, watu wa Mobi, Mwihoko sasa watu huteremka pale. Pia pale Sukari, area hiyo na hapa Mwiki watu huteremka hapo na wanakuja wanamsifu Mungu na wanamuinua na mambo yote inazidi kuwa mazuri. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na kutendee mambo ambayo pia ni ya ajabu. Mbele yetu na mbele ya kanisa, huu mwezi ambao tuko ndani yake, mimi nataka kukualika. Yes, tunakuwaga na mambo mengi kanisani hapa kwetu. Kama leo Monday, mtu wa Mungu, leo Monday ninakuwaga huko saa 4 hapo na nakaaga huko masaa matatu mawili hapo manne mara nyingi, ama wakati niko na Monday nyingi huwa niko huko saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 pale saa 8 mimi ninaondokaga, alafu ninaelekea nyumbani. Haja kubwa ya siku ya Monday ni kusikiliza watu, kuwasikiliza. Kuna watu ambao hutaka tu kusikilizwa. Kuna watu ambao wakiongea, ama kuna watu ambao wakinena na mchungaji na mtu ambaye ako na authority ya juu kuliko, wanaponanga. Mimi nimeiongea na watu mpaka unaona mtu ameanza kulia. Why? Ni sababu ameanza kupona. Mambo yote sio lazima watu wekelewe mikono, sio lazima pepo zikemewe ndani ya watu wengine, sio lazima hiyo mambo yote ifanyike. Kuna watu wanaongeagwa na wao wanapona. Mimi hizo siku ama Monday saa 4 hapa pale saa 8, mimi nakuwa kazi yangu ni kusikiliza watu. Hata leo ni Monday, nimesikiliza watu na nimeongea na watu sana. Na tukafaidiana katika ulimwengu wa roho hapo kanisani. Pia tunakuwa na Tuesday, kama kesho ni Tuesday saa 8 hadi kitu saa 10 hapo saa 8.
Hadi saa 10 pale. Masaa tu mawili tunakuaga na ushirika wa jioni hapo tu kanisani. Saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Area hiyo hiyo masaa tunakuaga na ushirika pale masaa ya jioni. Na ni daily Tuesday zote. Wakati hatuko church, tuko kwa boma fulani, tuko kwa boma fulani, tuko kwa boma fulani. Na hiyo boma unaona tukienda na tunapofika ni kuenda. Maana inasema pale Marko 4:35 kuna Yesu mwenyewe wakati aliambia wanafunzi wake wapande merikabu na waelekee pande nyingine ya ziwa, waelekee pande nyingine ya ziwa. Na maana inasema akakuta mtu alikuwa amefungwa na alikuwa akitabika kwa makaburini na akijikatakata mwenyewe. Hata alipojaribu kufungwa na kinani na minyororo alikuwa anakatakata yote. Na Yesu mwenyewe akaona ni vyema na akashikwa na huruma na akaelekea pande hiyo na akakuta hiyo mtu na alimsaidia. Alikuwa na pepo 2000 demons na aliweza kusaidika. Ndio sababu tunaenda wakati mwingine kwa nyumba za watu, wakati mwingine tunaendaga wale watoto wamezaliwa na washirika, na tunaenda tu wanawachukua na tunawachukua na ibada na wanarudi kanisani wakiwa na amani njema. Pia Wednesday tunakuanga na maombi ya fasting. Maombi ya fasting. Pia tunakuaga na Thursday huduma kutoka saa 5 hadi saa 10 jioni. Pale saa 9, saa 5 hadi saa 9. Area hiyo saa 9 mpaka saa 10 tunakuwa tukifunga tukienda nyumbani. Tunakuaga na huduma ambao ni inakuaga ya ajabu sana. Unapatana na mnabii one on one, na pia unakuta pastor anakuombea na anakusikiliza mnabii amesema na wewe aje. Mama Msamaria alikutana na Yesu peke yake, Yesu mnabii, na akamhudumia, na alipomhudumia mambo yake yakabadilika. Kwa hivyo kanisani kuna manabii wanahudumingi, alafu unakuta pastor anaweza kuombea maisha yako na unaweza kusaidika. Hiyo ni Thursday saa 5 hadi saa 10, saa 9 hadi saa 10 hapo. Saa 9 saa 10, kutoka saa 5 mpaka saa 9 saa 10 pale Thursday tunakuwaka pale kanisani, na hakuna wakati hatukuwagi na huduma, labda kuwe na sababu ya kutosha kama crusade. Wakati tulikuwa na crusade Mutomo, tulianzia crusade Thursday, kwa hivyo huduma ilibidi kwanza isimame, na tukakuja hivyo tena ikarudia, na sasa inaendelea. Pia kuna Friday tunakuwaga na ushirika huko saa 8. Hii ni ushirika ambao unakuendaga wakati mwingine katika vijiji, inakuwaga ni ushirika wa vijiji, lakini kuna wakati unafikaga inarejeshwa church tena, inarudi wakati mwingine wa Mungu unapofika. Sasa hii tuko church Friday saa 8 pia hadi saa 10 pale. Na hiyo mambo yote nakuambia ndio hapo umekuwa ukitutazama kwa mitandao, uelewe ni wapi tunapatikana na tunapatikana masaa magapi ama saa ngapi, ndio unapokuja usiwe na hofu na utaweza kusaidika tena zaidi. Hiyo ingine ni Sunday service. Sunday service. Sunday service kwetu inakuanga namna hii, kutoka saa tatu, kutoka saa tatu asubuhi Sunday mpaka saa 3:30 inakuwa ni morning devotion. Wengine wanaita morning glory ama morning devotion. Hiyo ni ya kuomu madhabahu. Madhabahu inafaa kuomiwa. Madhabahu inafaa kutiwa joto kabla kuanzia. Inatiagwa joto na kitu inaitwa morning devotion. Kutoka saa 3:30 hapo hadi saa 4 inakuwa ni Bible study. Bible study hadi saa 4. Bible study. Nimesema saa 3 hadi saa 3:30 ni morning devotion, na saa 3:30 hadi saa 4 ni Bible study. Kutoka saa 4 hadi saa 4 na dakika 15, hiyo ni quarter an hour. Kuna kuaga na English sermon. Tunapeagwa, kuna watu ambao Mungu amewapea neema ya kuhubiri na Kiingereza. Kwa hivyo tunawapeaga hiyo nafasi hata wao Mungu awabariki na wainue. Kwa hivyo kuna kuaga hivyo. Ndio unaona katika mitandao yetu kuna English service ama sermon ya Kiingereza ya dakika kama 15 hivi. Inakuanga na inasaidiaga wengi na inakuwa ya manufaa kwa wengi, hata sio tu kanisani, hata na huko nje kwenye tunasikilizangwa na hii sauti inafikanga. Kwa hivyo Mungu awabariki sana mnapojua hivyo. Tunaanzia sasa in main service kutoka hapo saa 4 na quarter main service hadi saa 7 pale saa 8 na mostly saa 7. Area hiyo tunafunga kanisa na tunasema now the grace, tunaenda nyumbani na tunakutana tena next week. Kazi ya Mungu iko hivyo, juu kitabu inasema tumsifu Mungu daima Hii neno tuiongee wakati wote, tuhubiri injili kwa kila kiumbe. That is how we normally work in that church. Kuna kanisa tuko nazo nje kwingi sana, na ninaelezeaga mara nyingi. Tuko na kanisa pale Kanyoni. Kanyoni iko kama uko Thika Road, iko tu Kiambu County, na ukiwa Thika Road unashika gari ya pale Jomoko, inaendanga Gatukuyu, inaenda Mang'u, Igegania, ukienda na njia ya Kamwangi hiyo, Juku, Farigito upande hivyo, Kanyoni unaipata pale. Kuna kanisa yetu pale Kanyoni pale. Ukienda na West View pale, West View ukielekea pande ya Gakoe, ukielekea pande ya Gakoe West View, kabla hujaanza kuteremka huu mlima wa kwenda kwa Kisiagi ya Kahawa Coffee Tea Factory, hapa tu juu West View pande ya chini kuna kanisa iko hapo ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ambao inaongozwa na Senior Pastor James Wanyoike Kigenyi. Mungu ambariki sana huyo mchungaji na amtendee mambo mema. Pia tuna kanisa ingine pale kunaitwa aje? Pale kunaitwa Gakoe Shopping Center, Gakoe, ambayo iko pale, gari zinabebeaga za matatu ukija na Thika. Ukija na Thika hapo zinabebeanga hiyo stage. Pande mali kuna butchery, naingiliaga hapo, unaenda na huko nyuma hizo ploti, kanisa iko na hapo, horo iko na hapo nyuma. Na utabarikiwa sana mtu wa Gakoe. Diko pale, diko ya diko haijakaribia Kanyoni. Diko. Maeria hiyo kanisa. Sijui mchungaji senior pastor ameweka mpaka wapi, ama sijui imewekwa mpaka hadi wapi. Siku moja wataniambia, nitakuelezea. Rodhu Gakoe tuko na church hapo. Na iko na Pastor Maina kutoka Gathanji, na Mungu abariki sana Mr. Pastor Maina na mtendee mambo mema. Tuko na kanisa kwingine kunaitwa Juja. Juja ni Orokarau. Juja inaitwa Orokarau. Pale Orokarau. Juja hapa iko itapanda gari, sema uwekwe Orokarau. Orokarau kuna gari zinabebaka hapo zinaenda hadi Orokarau. Orokarau Butchery. Hapo Orokarau Butchery, ukiwa umetoka na Juja on your left kuna njia imeingia hapo, imeenda katika mahali kunaonekana pale kumejiweka vizuri kwa kawaja fulani. Unakuta kuna posta kubwa ya kanisa ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Hapo tuna kanisa ambayo iko na Pastor Christine. Pastor Christine, I think Nyakio. Pastor Christine ako pale nahudumia watu na anazidi kuendeleza injili pale. Abarikiwe sana na atendee mambo mema na Mungu. Kuna kanisa pia iko Mutomo Gatundu South, Mutomo Gatundu South, Mutomo Gatundu South, Mutomo Gatundu South. Hapo tu market kuna kanisa hapo, na hiyo kanisa ni kuelezea kwamba kuna kesha hapo. Tumekuwa na crusade hapo last month, kulikuwa tarehe 24 hadi 27, na pia tuko na kesha hapo tarehe 29 huu mwezi. Kwa hivyo nakualika wewe mtu wa Mutomo kesha, karibu sana na utabarikiwa tena zaidi. Hiyo kanisa ambayo ni ya Mutomo iko na Pastor Beatrice Muthoni Muiruri. Pastor Beatrice Muthoni Muiruri ni yeye ako na hiyo kanisa hapo Mutomo Market. Hapo kuna kanisa Emmanuel hapo, na tunafurahia Mungu sababu ya hiyo kanisa. Ibarikiwe na mchungaji azidi kuinuliwa, yeye na familia yake pia, na wazidi kutendewa mambo mema. Tuna kanisa pia pale Kiganjo ya Thika, Kiganjo ya Thika, Kiganjo ya Thika tuko na kanisa. Kiganjo ya Thika, I think kule Muthara, pande ya Muthara pale Kiganjo yini ambayo iko na Pastor Muthoni. Thika anaitwa Muthoni. Pastor huyo ni Muthoni ya. Iko pale Kiganjo na dada huo ni mwema, na ukiulizia hiyo kanisa iko huko huko Kiganjo, nyinyi watu wa Kiganjo iko huko, na one day nitawapea namba zao za simu pengine. Na mtabarikiwa. Kuna Kiganjo, kuna kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Kiganjo Thika. Hii ninakuwaga na Pastor Muthoni, wamama wamejitolea kabisa kuhudumu Mungu bila lingine. Hii kanisa pia iko na branch Meru, iko na branch Meru, Meru branch. Hii ni Meru branch. Hii Meru branch kuna mzee wa ajabu pale Meru branch. Pale Meru. Ankamia pale plot.
Watu wa Nkamia wanajua pale, ukiwa Nkamia kuna hii jingine imeingia mahali kuna horo pale, ilikuwa kitambo inasiagiwa majani, horo mzuri sana pale. Ikafika mahali ikawa horo na ikawekwa kanisa. Watu wengi wanajua ilikuwa horo ya majani chai, lakini saa hii ni horo ambayo imewekwa kanisa. Na iko na mchungaji wetu huko Meru, abarikiwe sana, mzee mzuri sana na waajabu. Mungu ambariki sana huyo mzee, tendee mambo mema mchungaji huyo na tendee mambo mema. Ukienda hapo kuna hiyo kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, enda hapo mtu wa Meru, jenga hiyo kanisa, iinue nayo itakuinua maishani na utaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mazuri na pia mambo mema. Tuko na kanisa ingine pale kunaitwa pale ukielekea Gatundu kutoka Mangu Kang'o. Kang'o. Hapo unajua Kang'o, hapo Kang'o tuna kana kanisa pale Kang'o. Kang'o tuko na kanisa pale. Kang'o tuko na kanisa na tunashukuru Mungu sababu hiyo kanisa. Mungu abariki Pastor Beth na amtendee mambo mema pamoja na boma yake, watoto wake. Na kanisa izidi kuinuliwa na Mungu, na mbarikiwe sana watu wa Kang'o na mzidi kupanuka kama wale wengine walio na kweli na roho, sababu kuna Mungu mbinguni na ni Mungu muweza wa yote. Pia pale Gitugi, pia hapo tuna Mungu mwingi sana pale Gitugi. Pia tuna kanisa pale Gitugi, Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Kienda hapo tuna kanisa hapo, tuna kanisa hapo, hapo tuna kanisa. Mimi mahali pote nimeipata kanisa haishangi. Hapo tuna kanisa ambayo ni ajabu sana ya Mungu, na najua ya kwamba inazidi kuendelea ni sababu ya Mungu. Chenye Mungu amepanda amepanda na hakuna lingine. There is God in heaven. Yaani makanisa mangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yeah, kanisa Emmanuel iko hivyo. Kwa wakati huu iko na miaka 3 na kitu, na tumeona mkono wa Bwana na tunaelekea pande nyingine, sitataja sana hiyo kanisa ikifungua nitakwambia. Kwa hivyo watu wa kule Joska wabarikiwe sana na wajue ya kwamba tuko njiani kwenda kutenda mambo mema. Hata Kawangware naona kunatokea dalili ya kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kule Kawangware. Si watu wa Kawangware mubarikiwe sana na mtendee mambo mema, na watu wa kuko Joska na Mungu awainue zaidi, mtendee mambo mema huko. Kuna mambo Mungu, kuna dalili ya mambo ya Mungu kutokea huko. Kwa hivyo hatuna lingine, tunafaa kushukuru Mungu kwa ubali tumetoka. Na ndio sababu hizi kanisa zote tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka zote zitashiriki hapa center, hapa Mwihoko kwa ajili ya ibada ya shukurani. Kwenye Mungu ametutoa ni mbali, ametuweka hadi kwa mitandao, tunasikika na wengi. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru na kumuinua. Wewe ambao umesikia hiyo kanisa ni kanisa nimetangaza kwenye wote ziko, unapoenda pale utahudumiwa, utasikilizwa na mambo yote unaweza kuwa nayo utamwambia mchungaji na atafurahia na mtaomba na yeye. Kanisa yetu tunafanyaga deliverance, tunafanyaga healing, tunaombeaga watu wagonjwa na wanapona. Na hatukatazagi watu kunywa madawa sisi. Hapana, lakini kama kanisa ama in the spiritual world lazima tunatafuta ni kwa nini unakunywa dawa. Kwa nini unakunywa dawa? Sababu much repair of the body will bring a body failure. Unapoanza kunywa madawa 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 kila saa na ikose kutafutiwa sababu ya ukunywe, hiyo sababu iangaliwe, madawa ifike mwisho, unalipea body so much na finally it brings a body failure. Na sio vizuri, sio vizuri kufa mapema, sio vizuri kuacha watoto wako mapema, sio vizuri kuachwa na mtoto wako mapema, sio vizuri. Hii ndio sababu kanisa ya Roho iko, na ndipo tunapoenda pale. Kanisa ya Roho ni kama chemist, na watu wanapoenda pale wanapataga baraka. Tena niseme hapa Kizito, hapa Kizito nikimalizia hapa Kizito, hapa Kizito, hapa Kizito. Mimi sina branch Kizito. Hapana. Hii yote ni Mwihoko Ward, sikatai. Mwihoko Ward iko na vijiji nyingi sana. Iko na Kizito, iko na Dagama, iko na area ya Dagama 1 and 2, iko na 160, iko na Kwajeshi, iko na Mwitirithia, iko na Kiriri, iko na uko kuote kwingi sana. Iko na Discovery, iko na kwingi sana. Na kanisa yetu hapa Emmanuel iko Dagama 2. Iko Dagama 2.
Mimi kuna kitu nitaambia watu wa Mungu. Kanisa kama iko na mzigo wa kuenea na kubarikiwa na kwenda mbali, haiwezi pandwa kanisa ati mshirika wa hapa headquarter ama hapa center, yani pa center. Ati akitoka hapa center anafika hiyo kanisa ingine na shilingi 20. How mchungaji? Kanisa haifai kufunguliwa karibu na ingine, haifai. Sababu mafuta itasubuana, mafuta itoshani. Mafuta yangu sio kama ya wenye nimelea, yangu yenye Mungu amenimwagilia ni hiyo. Na ni hiyo. Na kuweka mshirika wangu karibu na mimi, ama nilee mtu nimweke na hapo. It is not good God at all. Yaani dunia ni kubwa na Mungu anahitaji uhubiri. Alafu upande kanisa hapa, alafu watu wenye niko nao hapa center ati wanaweza lipa shilingi 30. Si 30 bob, imagine. Ama miguu atembee, miguu aende branch yao hiyo ingine. Ati washirika wa branch hii na ile wanakutana wakitaka. How? Mimi ni mtu najua ya kwamba wachungaji wa kanisa moja, haswa kanisa ya aina ya roho, kanisa ya roho, wanapokaribiana ni shida. Ndio tunapobariki. Hata Mungu mwenyewe alibariki Ibrahimu. Akamwambia, we Ibrahimu, toka kwenu nchi ya Uru na uelekee nchi ya ugeni, bali ugenini. Mimi nienda nikakubarikie huko. Nienda nikakubarikie huko. Tunapobariki wachungaji watuondokee hapa, wao wote tumebariki. Hapo siku kutajia kanisa imekaribiana na ingine. Hakuna mahali mchungaji ati mchungaji wangu akienda kanisa fulani yake wenye ametumwa ati anapatanaga na mwingine. No. Sio Mungu kanisa ambao ni ya roho ikaribiane. Hata Yerusalemu yenyewe ilikuwa na kisima kimoja ndio ilikuwa kubwa. Kilikuwa kinaitwa kia Bethsaida. Kwenye malaika alikuwa anateremka. Dini, kuna dini inaweza hivyo. Dini inaweza hivyo. Dini haina mambo mingi. Dini sio ya roho. Pana. Dini ni dini. Na haitazumbukana na hiyo mambo. Unakuta moja hapo ingine na dini iko hivyo. Na sina shida na mtu mimi. Kwa hivyo unaweza pata kanisa hapa, ingine na hapo iko hivyo. Lakini kanisa ya roho ni mambo na calling. Na mafuta ya mtu mwingine na ya mwingine ikaribiana inaanza kupigana. Inaanza kupigana. Kanisa ya roho na dini iko na tofauti. Kanisa ya roho ni ya roho. Na unapokaribiana wale wachungaji wanapigananga. Nimeikuwa na mchungaji hapa, mimi niko Mwihoko, hapa tu Mwihoko, niko na pastor mwingine ati nilikuwa nimefungulia kanisa progressive. Hata hakudumu. Aliingiwa na mashida mpaka akapasua kanisa. Na mwingine akamza alipa, unajua watu wengine nilifungulia pastor church baada tu ya progressive mchungaji. Alafu akadai mwingine rafiki yake tu pia akamudai tu nimupee. Mwenye nilipea kanisa, wenye alitisha na akadai kwangu nikampea wafuatane. Mwenye nilipea church alienda kupasuliwa na huyu alidai. Kwa hivyo kanisa ni mimi nilifungua, wakaenda huyu akapasua. Na huyu hata mwingine finally alipasuaga. Na ndio sababu unakuta wachungaji wengi dunia wanazururaga bila kufanikiwa. Wanazururaga bila kuinuliwa. Unakuta mtu amehama maeneo, amehama, amehama, amehama. Why? Ni sababu mahali alitokea, aliacha shida na hakuondoka na baraka. Hakuondoka na baraka. Na mimi siwezi bariki na mchungaji yote ambao ameitwa na Mungu na ni anaenda mbali na amebarikiwa, hawezi fungua kanisa mahali karibu na ile ingine. Mimi ile kanisa nafunguanga karibu. Kama Mutomo saa hii kutoka mahali niko na kutoka Mwihoko hadi Githurai ni 50 bob. Kutoka Githurai hadi pale Mutomo ni 100. 150. Huyo mtu hakuna watu tutapatana tena na washirika wake watakuwa nao pale na amani bila kukutana na wangu wanaharibu moja na mwingine. Nataka kusema hii jioni ya leo sababu na wachungaji unakuta ya kwamba mtu hata ubarikiwe, na hapa nataka kusema hata ubarikiwe na baba yako wa roho akufungulie kanisa, hakikisha baba yako ya roho wa roho hakufungulii kanisa mahali ana shida akiona kanisa yako. Baba apeleke mtoto ugenini. Ibrahimu aliyobarikiwe alitolewa kwao akapelekwa ugenini, akabarikiwe na huko, aondokee ile maroho imemzoea.
Yini uende na huko ukasikike na watu wengine wageni. Sasa imagine wewe ubarikiwe na baba yako wa roho na kanisa yake na kuwekee kanisa mahali anapita akienda yake. That one is not a church. That one is a joke. It is a joke. Na ndio nasema hivi sababu mimi sina kanisa Kizito. Kanisa iko Dagamatu. Dagamatu stage opposite garage. Dagamatu stage opposite garage. Shida moja ya watu wengine ni moja tu. Watu wanapopasua kanisa, watu wanapokosa kutii Mungu, kazi yao ni kukimbizana na baba zao. Na baba yako ni baba yako. Na spiritually baba yako ndio umuondokee, lazima uwe na sababu ya kutosha. Huwezi amuka hivyo tuwe ni wa kanisa hiyo yenu wewe. Wewe unanisikiliza, hiyo kanisa yenu. Umekaa miaka 5, roho ilifika pale na ikatulia, ama miaka 3 hivi, ama miaka 4, ama miaka 2, 3 hivyo. Ukatulia, ukaanza kutumikia Mungu, hata ukainuliwa, ukaanza kuitwa pastor, ukaanza kuitwa evangelist, ukaanza kuitwa that, ukaanza kuitwa that, na ukaanza kusimama madhabahu ya mchungaji fulani. Huyo mchungaji kama huna sababu za kutosha, haufai kujaribu kumuondokea. Usijaribu, si ulifika na ukafika na akakulea, ameitana mikutano ukiwa, amekupigia, amekuitana, ameitana mikutano, amekupigia masi, okay, mumeongea na yeye spiritually mara nyingi, mumekutana mkakula mkate wa Bwana, mkakula pamoja church, mkaenda maushirika tofauti, mkaingiana, yani mkahubiri pamoja. Baba yako ya roho lazima uwe na sababu ya kutosha ya kumbadilisha. Kama ni ministry uko nayo ndani yako, siku moja usikie hata uko na ministry unataka kwenda kufound, lazima umjulishe. Mwambie baba, tumetoka mbali na Mungu amekuwa mwema. Kuna kitu Mungu amekuwa akininenea na amenipa hadi jina la maono. Mchungaji mwenye hana wivu atakusupport for that. Kama ni Mungu ameongea atakusupport. Mwingine tunaonaga tumemlea na amekomaa na ni mtu wa kupewa branches. Tunampeaga hizo ma branches. I want to say what? Spiritually respect your father. Na wewe ambaye ni mchungaji umeishi kubadilisha makava kubadilisha, uko na kafa 5 saa hii ama 6. Unashika hii unatupa hii. Unashika hii ingine unatupa hii. Why? You have no blessing. If you have, ukipata blessing ya Mungu una stabilize, unatulia, nafanyia Mungu kazi, Mungu anafurahia. Nataka kuongeza wale wachungaji ambao pengine baba yako alikufungulia kanisa na alikufungulia bila shida, lakini alikufungulia kanisa mahali anakuona ama mahali anaipitanga, ni karibu na kwake nyumbani, ama ni karibu na mahali anakaaga. Ukitaka ukienda tu hivyo unaionaga na hapo. Hapana, haifai kuwa hivyo. Go the whole world, tuende ulimwengu mzima. Huwezi taka kwenda ulimwengu mzima na unafungua kanisa hapa mahali wengine ati hiyo ingine branch ndio inaweza enda miguu ama ulipe 20 bob. No. Goja usikie gharama na ufungue kanisa bali ni ile ingine kiasi, ndio watu wazoeane waweze kuhubiri injili. Nataka kusema hivi kwa watu wa Kizito, sababu tunapendana na watu wa Kizito wananijua na nielewa. Mimi sina kanisa Kizito, hata ifae kitambaa gani, sina kanisa Kizito. Mimi ni ule mchungaji ambaye naongeaga ukweli na nina hate dhambi kabisa. Mimi na hate dhambi kabisa. Unaona sermon zangu nikihubiri, mimi na hate dhambi kabisa. Na hate dhambi kabisa. Nitarudia tena, na hate dhambi kabisa. Mimi sitakagi dhambi. Hapana. Mimi karibu na mimi huwezi leta msaha wa dhambi. Dhambi ni mbaya, zinafanya kanisa ikose nguvu. Angalia Kenya mahali tumefika. Unasikia tu ni mambo mabaya kwa TV, mambo mabaya kwa TV, mambo watu wameuana, wengine wamechomana na maji, wengine wameanguka na magari, ajali nyingi nyingi. Why? It is because of jokes in the world of spirit. Yaani katika ulimwengu wa roho. Jokes ni mingi. Mtu alishinda kanisa jana, lakini Monday anakutwa na kitu kibaya, unashindwa. Huu Mungu wake hakuona ama kanisa hiyo anaendaga, kwani kafa hiyo ni ya kazi gani? What is the work of that cover? Ni mzaha makanisani. Watu wanaenda wakiwa wanafaa venye wanataka na bado Yesu ni Bwana. Mtu ako na bwana ya mtu mwingine, hata sio bwana moja, ni wawili. Hata kama wako na magari, hiyo ni dhambi. Hata kama wako na nini, hiyo ni dhambi.
Bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe, I cannot entertain that myself. Mimi siwezi ku entertain that. Mimi siwezi panga harusi ya aibu. I cannot agree. I cannot agree. Si umeiolewa hii ukashindwa na kwako. Maandiko kwa hii kitabu ina hata sisomi, nitakwambia tutasoma hata wewe leo. Tusaidiane hata ujue mengi. Wakorintho wa kwanza 7:10. Kwa wale waliokwisha kuoana na waagiza. Na sio Paulo ama Njoroge, ni Mungu mwenyewe anasema mke asiachane na bwana yake. Na ikiwa wataachana na mambo hapa na pale, akitoka aende asiolewe tena. Naye mke naye bwana asitupe bibi. Akioa tena anafanya ukahaba. Hiyo ni paki pia Marko 10:9. Msitenganishe kenye Mungu ameunganisha. Mama akiacha bwana yake aolewe na mwingine anafanya usherati. Bwana akiacha bibi yake aoe mwingine anafanya usherati. Sasa Mtoto ninasikia kuna mzee niliombea pale akiwa na miti. Na nikasikia hata nilikuwa huko alikuwa anatembea. Ni venye katika shughuli zangu sikuwa na mshike, nilikuwa na haraka nyingi nikiwa huko sana. Na finally